E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Kwenye PTV Tanzania tupo na Mr. Pimbi, lakini nyuma yake kuna picha pale, bila shaka unaona. Labda tunajiuliza kwa nini picha ya Mr. Pimbi iko pale nyuma, au sio? Mr. Pimbi, habari gani?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, mambo yanaendelea, tunaendelea kupambana, riski na neema zinatiririka kama hivi, ni jambo jema sana.
Sawa, tumeona mwaka umeanza vizuri Mr. Pimbi. Jamaa kutoka Burundi amekuletea zawadi ya picha hii. Inaleta picha gani?
Hii inaleta picha kubwa sana, picha kubwa sana. Vitu kama hivi mimi navionaga kwa Nabii Mkuu GeorDavie tu. Ndio anapelekewa picha, anapelekewa. GeorDavie alikuwa Burundi. GeorDavie unamfahamu? Alikuwa Burundi. Picha kama hizi tumezoea kuziona kwa Nabii Mkuu GeorDavie. Leo hii mimi kijana wake, msemaji wake, mtoto wake, na mimi nimeanza kupewa picha. Kwa na mimi ule upako baba yangu GeorDavie alionipa umeanza na mimi kutembea vizuri.
Au sio?
Picha zimeanza kuja. Nataka nimwambie tu baba yangu Nabii Mkuu GeorDavie, baba, umeona picha hizi hapa? Huyu ni mtu ambaye ametoka Burundi, ameniletea picha Mr. Pimbi, safari kutoka Burundi mpaka Dar es Salaam kuja kuniletea picha. Kwa hiyo nishukuru baba yangu GeorDavie, hizi ni baraka zako, huu ni upako wako. Wakati nakuja katika madhabahu yako uliniombea. Sasa yale maombi na upako ulionipa baba yangu umeanza kufanya kazi. Ni jambo jema na ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Asante sana Nabii Mkuu GeorDavie.
Nadhani haya ni matumizi mazuri ya maombi, kwa sababu tumeona wengi wanaombewa lakini wanashindwa kutumia vizuri yale maombi.
Mungu hutakiwi kumsahau. Mungu unatakiwa kumuomba kila siku. Kwa mimi baada ya kutoka kwa Nabii Mkuu GeorDavie, niliendelea kumuomba Mungu, niliendelea kumuomba baba yangu Nabii Mkuu GeorDavie. Baba yangu, endelea kuniombea huko kokote ulipo. Kijana wako nina vita kubwa sana.
Unaandamwa.
Naandamwa sana, lakini vitu kama hivi ndio vinakupa uthibitisho kwamba zile baraka na upako nilioupata kwa baba yangu Nabii Mkuu GeorDavie umefanya kazi vizuri.
Sawa, tumeona umeingia maeneo fulani ukiwa una bibie, umembeba mgongoni. Watu wanataka kufahamu kwa nini tumeona penzi limetaradadi, penzi jipya mjini, Mr. Pimbi and Zuena Diamond Platnumz. Kwa nini penzi jipya limeenda kwa kasi hivi?
Ni kawaida, ni kawaida. Penzi linapoanza siku zote linakuwa la moto moto.
Au sio?
Kwa hiyo hili ni la moto moto.
Moto.
Moto umewaka.
Penzi la joto hili.
Hatari kubwa sana.
Sawa sawa. Labda yeye anajisikiaje baada ya kubebwa mgongoni?
Anajisikia vizuri, mgongo wangu ni mtamu. Mgongo huu unafikiri unabeba mtu kila siku?
Na haya yote ni manufaa ya busara na fakti zako.
Kabisa, yani manufaa ya busara na fakti. Busara na fakti zinanipa vitu vingi sana, lakini lazima nimshukuru Mungu wangu, lazima nimshukuru Baba Nabii Mkuu GeorDavie, nimshukuru kwa hiki anachonifanyia, na nimshukuru Nisha mtoto wake Nabii Mkuu GeorDavie. Alinipa moyo, akaniambia Mr. Pimbi, naona vita ambayo iliyoko mbele yako ni vita kubwa sana, lakini nikwambie hapa ulipofika kwa baba ni mahala sahihi. Tulia, tuliza akili yako. Ukikwama mahala popote, njoo hapa, ni kwa baba yako, njoo, mimi ni kaka yako, tutakaa tutazungumza, utapata maombi na kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo nimshukuru brother yangu Nisha.
Sawa. Kuna wengine ambao wanatukanwa sana, unakuta mtu anatukanwa mtandaoni anakata tamaa, haendelee tena kutema madini. Lakini Mr. Pimbi unatukanwa sana lakini haukati tamaa. Kwa nini hukati tamaa baada ya kutukanwa sana mtandaoni? Mr. Pimbi miayusho wewe, huna lolote wewe, nenda kalale huko bwana.
Kwanza ni kwa nguvu ya Mungu ndio maana inasababisha mimi nisikate tamaa. Ni nguvu ya Mungu. Naweza nikasema eti ni nguvu yangu, hapana. Ni Mungu ndo anatia nguvu ndani yangu kwamba endelea kupambana, endelea kupigana kwa kile ambacho unachokifanya. Kwa hiyo na mimi naendelea kutimiza kile ambacho Mungu anachoniombea. Lakini mbali na hivyo, lazima nimshukuru baba yangu Nabii Mkuu GeorDavie kwa maombezi aliyonipa. Yananipa energy ya kuendelea kupambana na kusemea kile kitu ambacho nakisemea. Lakini mbali na hicho, mimi ni mpambanaji. Mimi ni kijana ambaye nimetoka maisha ya kimaskini, maisha duni. Kwa hiyo unapokuwa umetoka kwenye maisha duni, lazima ujifunze kupambana na maisha, lazima uweke hekima, busara na nidhamu, uvumilivu mbele yako. Sio kila mtu unamdharau. Amekuja ndugu yangu kutoka Burundi, simu yake moja, simu yake. Lakini kama angekuwa ni msanii mwingine, huyu ndugu yangu angesumbuliwa. Angesumbuliwa na singeonana naye.
Kwa hiyo kama kina Baba Levo angekimbia tuingia mitini tu.
Angesumbuliwa, sisi tunajuana Watanzania tulivyo. Angesumbuliwa na asingeonana na msanii mpaka anaondoka. Lakini mimi ni simu moja, hata muulizeni, ni simu moja.
Na mimi nimetoka kliniki moja kwa moja na waifu na kuja kuonana na yeye. Nimemwacha wife kliniki, nimekuja kuonana na yeye.
Sawa sawa. Unatamani kumfanyia jambo gani jamaa ambaye ametoka Burundi kuletea zawadi?
Mimi kiukweli nisiongee mambo mengi, lakini kile nitakachokifanya juu yake nitawaita, mtakiona.
Unamwambia nini Baba Levo? Kwa sababu nimeona unasema kwamba Baba Levo ni mpiga kelele mtandaoni.
Niwaambie ndugu zangu, sio Baba Levo tu, yupo Baba Levo, Mwijaku, Echibaba, ndugu zangu niwaambie kwamba ni Watanzania wenzangu, ni Wanaafrika wenzangu, hatuwezi kuchukiana, lakini kwenye ukweli tuambiane kwamba waachane na kelele. Wastiki kwenye ukweli, wawe na fakti, wawe na busara kwa kile kitu ambacho wanachokizungumza. Umeelewa? Ndio kitu ambacho ni silaha kubwa. Umeona mimi si mmoja, nimempokelea ndugu yangu, nimekuja nimeonana naye.
Unasema kwamba unawaonea wivu kwa sababu yale madili yao yale.
Madili gani?
Wana ubalozi wale.
Mimi mwenyewe na madili. Mimi mwenyewe na madili, wao na madili, mimi mwenyewe na madili. Show ninazopiga mimi wao hawawezi kupiga. Napiga show ambazo mabosi wao ndo wanapiga hizo show, wao hawawezi kupiga. Kwa ni dili tosha. Nafanya mambo makubwa ambayo wao hawawezi kuyafanya. Hakuna Baba Levo, Mwijaku, Dr. Kumbuka na wengine ambao wanaweza kajaza ule uwanja. Uwanja wa mpira baba. Mimi nimeujaza umetapika. Sasa wabebe au wapeleke. Kama hata robo kiwanja watajaza. Na sio kwa nguvu zangu, mimi namshukuru Mungu. Hii yote ni kwa nguvu za Mungu na neema za Mungu na baraka za Mungu. Na mashabiki zangu ambao wananionyesha upendo, hawanishushi, hawaniangushi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana mashabiki zangu popote walipo dunia nzima, nchi zote. Niwashukuru sana kwa sapoti yao na maombi yao na upendo wao, na mimi ndo naendelea kufanya vizuri.
Neno moja kwa mwanadada Zuena kukunjua moyo juu yako.
Ni jambo jema, ni jambo jema. Kwa tusubirie mambo yanayokuja hapo mbele, kutakuwa kuna kitu gani kinachoendelea. Basi
Mambo mazuri yanakuja, au sio?
mambo mazuri yanakuja.
Sawa, mimi naomba uwape neno moja mashabiki zako ambao muda mwingi sana wanakucheki kule kwenye Huba DSTV.
Niwaambie tu mashabiki zangu wa kwenye Huba, mambo yamekuwa magumu huko kwenye Huba. Mr. Pimbi anatapatapa, JB anatapatapa, Happy anatapatapa. Unajua nini kitakachotokea kwenye Huba? Make sure unalipia kingamuzi chako. Hey, make sure unalipia kingamuzi chako. Ikifika saa 3 kuanzia Ijumaa, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 usiku, tega mkao wako vizuri kwenye kingamuzi chako. Tulia pale, angalia Huba.
Sawa, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, huyu alikuwa ni Mr. Pimbi mzee wa busara, mzee wa factory. Kashamaliza bwana nondo zake ndani ya PTV Tanzania. Katema nondo zake hapa, sasa hivi yupo kwenye Huba, yupo kwenye penzi jipya na mwanadada Zuena wa Diamond Platnumz. Penzi limesharadadi hapa. Mr. Pimbi kashatema nondo zake na sasa hivi Mr. Pimbi anapoa kwa Zuena pale. Yeah.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?